Kweli kweli Samia. Kweli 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 Samia.
Dunia nzima kwa sasa hivi inajadili kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya. Na sisi kwa nafasi yetu kama waigizaji tumeguswa kweli kweli, kwa sababu kwetu yeye ndiye muigizaji namba moja. Kwa hili ambalo amelifanya linaenda kutoa uelewa mkubwa kwa watu kuhusu tasnia hii ya filamu. Kwa wale ambao walikuwa wanajua ni mambo ya kawaida au ni eneo tu la kawaida, sasa wanaenda kujua namna gani eneo hili ni eneo rasmi la ajira, lakini ambalo linaweza kuwapa ajira vijana, wazee, watoto bila kujali umri, jinsia wala maumbile. Tayari Rais wetu ameshakwenda kutuunganisha na makampuni makubwa ambayo ni hadhi ya kwanza ya kidunia wa utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo siku si nyingi nchini kwetu tutaanza sasa kupata utalii wa filamu. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi. Hatuwezi kulichukulia kwa udogo huo. Lakini ajira za vijana, wazee na watoto wanaokwenda kujiweka ndani ya tasnia hii, ndani ya talanta hii, watazidi kuongezeka na eneo hili linaenda kupata hadhi yake kamili ambayo kwa siku zote tumekuwa tunaipigia kelele ili ipatikane. Na mama ametuheshimisha.
Wote kwa pamoja tunasema asante sana mama, na hatutamwangusha kwa sababu inawezekana kuna maswala wanasema mama ameshafanya jambo, je, nyinyi wasanii mmejipangaje? Labda niwahakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri, tulishajipanga siku nyingi sana. Tulikuwa tunasubiri mtu tu wa kutuanzishia, na mtu wa kutuanzishia tayari ameshapatikana ambaye ni mama yetu. Kwa hivyo sisi wasanii tupo tayari katika kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa mazuri, tukishirikiana na wizara zetu, tukishirikiana na wadau wetu. Tegemeeni mambo makubwa kutoka kwetu.
Nitakuwa ninachukizwa kumwona mwandishi wa habari anaposti kitu negative kwenye tour ya mama, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kunufaika. Unaponufaika wewe mwandishi wa habari kwenye content ambayo inakwenda kujenga taifa lako, obvious unapata press kama hizi hapa, uondoki mtupu. Lakini leo watu wanasimama mishipa, watu wazima, baada ya kupongeza kinachofanya na mama, mtu anazungumza swala la katiba. Nani ambaye hajui kama mama anajua swala la katiba? Nani hajui kama mama hajui kama mna mahitaji fulani? Lakini hakuna binadamu anaanza na mambo matatu, anaanza na jambo moja. Lakini ukifanya historia, hao hao ambao wanapitisha agenda zao kwenye ajenda kuu ya Royal Tour walikuwa na nafasi za viongozi, walikuwa na nafasi ya uongozi, walifanya nini? Unajikuta kuwa mtu akiwa nje ya game anaona amekosa, ili akiwa ndani ya game anasahau kuwabeba wenzake, wanasema Waswahili wanasema ya binafsi. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wasanii, lakini sisi kama watu ambao tuna focus na tuna hofu, tunataka matamanio ya maendeleo ya taifa hili, tutasimama na mafanikio mama anayoyaleta.
Mama kwa kweli ameenda kufanya kitu kikubwa sana kwetu, na kama alivyosema kwamba ametuheshimisha, na tunaenda kusema kwamba ile dhana ambayo ilikuwa inaongelewa kusema kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie haipo tena, Bongo Movie haisikiki, nadhani inaenda kuisha. Na sasa hivi tutakuwa wote tunatembea kifua mbele tukijivunia kwa tasnia ya filamu. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na kwa ajili ya hii connection ambayo ametuconnect sisi pamoja na hayo makampuni makubwa, tunaona mwanga kwa kweli, nisiseme uongo, kwa sababu tunaenda sasa kujiona kwenye anga za kimataifa zaidi.
Sanaa inaangaliwa, sanaa inasikika. Hatuangalii tu kwenye TV, hata sauti zinasikika, hata mionekano yetu. Msanii akikutana na sanaa nyingine yoyote ama kazi nyingine yoyote, ni rahisi kufikisha ujumbe popote pale. Hivyo basi, ni wakati maalum wa sekta mbalimbali, wadau mbalimbali kuungana na sisi kuweza kuifikisha Tanzania kupitia filamu za Tanzania nje. Na sisi tutakapowezeshwa kwa njia mbalimbali, naongelea wabunifu, naongelea wawekezaji, kwa sababu hatutaweza kutengeneza filamu za kimataifa kama hatutawezeshwa. Hilo tukubaliane. Hatuna uwezo wa kutengeneza peke yetu. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akasema kwamba atatoa pesa au atawekeza katika filamu peke yake bila kusaidiwa na wawekezaji mbalimbali kuweza kufikisha tasnia hii kimataifa.
Hakuna rais yoyote ambaye amewahi kucheza filamu. Nyinyi ni mashahidi, si ndio?
Rais huyu ameamua si tu kutuganga majeraha yetu, lakini pia ameingia katika viatu vyetu, akaona kwamba hebu nikijaribu kucheza nione hawa wanaingia katika, wanapita katika njia gani. Na amepita na ameona pia kuna umuhimu wa kuita hata wengine waje kutusaidia, kwa sababu wanajua mitaji yetu ni midogo, labda wakija wa Marekani, wakija wa nchi nyingine, tutapata mitaji mikubwa na tutafanya filamu kubwa ambazo tutaweza kujivunia Oscar.